Namshukuru Mungu amenipa nafasi hii kuja kutoa neno leo, na nashukuru walimu wangu wameniandaa vizuri kuja kutoa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Somo letu la leo linaitwa kwa nini au sababu ya kuomba. Kwanza tunabidi tutambue nini maana ya maombi. Maombi ni kumtafuta uso wa Mungu au kubisha malangoni mwa Mungu. Sababu ambazo zinatufanya sisi tuombe, ya kwanza ni sababu ya kumtumikia Mungu. Unapoomba lazima utaje jina la Mungu, na ukishataja jina la Mungu hapo inamaanisha kuwa unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, tunaomba ili tushinde vizuizi vya shetani. Inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi mstari wa 15. Sababu ya tatu ya kwa nini tunaomba, tunaomba ili tujiandae kufanya maamuzi muhimu. Kwanza, ili kufanya maamuzi muhimu, tunabidi tumkaribishe Mungu awe nasi ili tuweze kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na sababu ya nne, maombi yamedhihirishwa kwetu na Yesu katika kitabu cha Marko sura ya 1 mstari wa 35. Amina. Mungu awabariki sana.